Maandalizi ya maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na Pwani yanaendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa shughuli mbalimbali zikiwemo za ukarabati wa miundombinu ya uwanja huo. Katibu wa chama cha wakulima kanda ya Mashariki Rajabu Mbonde amesema maonesho ya mwaka huu yatakuwa ya 24 na yanatarajiwa kuzikutanisha halmashauri zote za mikoa iliyopo kanda ya Mashariki. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Kikao cha kamati kuu ya maandalizi ya maonyesho ya wakulima maarufu Nane Nane kilichojumuisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wataalamu kutoka katika mikoa inayounda kanda ya Mashariki, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani na Tanga, ambapo kubwa lililojadiliwa ni kufanikisha maonyesho haya yanayotarajiwa kuanza Agasti mosi mwaka huu. Akitoa taarifa maandalizi haya mbele ya mwenyekiti wa mkutano huo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe, katibu wa TASO kanda ya Mashariki Rajab Mbonde amesema hali ya maandalizi kwa ujumla ni ya kuridhisha kwa kuanza kufanya ukarabati wa barabara, majengo na uoteshaji wa vipando vya aina mbalimbali.
TASO tumefanya hamasa kwa kuwatangazia wadau kuhusu kufanya usafi kwa njia ya redio, televisheni na magazeti. Wadau wameanza usafi katika maeneo yao. Kwa upande wa TASO tulianza usafi wa mazingira tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2016 na tukakamilisha tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2016. Hali ya ukarabati wa mabanda uwanjani sio nzuri sana kwa sababu ni wadau wachache walioanza ukarabati wa mabanda. Uzoefu uliopo ni kwamba wadau wengi huwa wanakarabati mabanda yao kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 kila mwaka kwa sababu ya kuepuka mabanda hayo kuchafuka mapema.
Baadhi ya wajumbe katika mkutano huo wakazungumzia changamoto mbalimbali ikiwemo ya maji katika uwanja huo na kutokamilika kwa michango ya washiriki.
Kama haya mazingira hapa ni maeneo ya maonyesho ya kilimo, basi wahusika na masuala ya maji waweze kuprovide maji hapa throughout the year. Hiyo changamoto tu tumelisolve, tusirush kwenye kutatua hiyo kipindi hichi.
Wewe uliozembea, maana hii ni serious, tunachokopa hapa ni seriousness ya utendaji. Watu wanakuwa sio makini, ndio maana mwingine anapata, mwingine anakosa. Kwa hiyo tunataka kutengeneza ile seriousness, watendaji wawe makini kwa hili. Tarehe hizi sikukuu zina tarehe zake maalum.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe akahitimisha kikao hicho kwa kuagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kuhakikisha maji yanapatikana katika uwanja huo.
Kwa sehemu hii ya maji, huo ndio mwelekeo na mtazamo kwamba halmashauri zote tuhakikishe maji yanapatikana. RUWASA, TASO, kaeni. Kesho saa 6 mchana nipate jibu, mmekubaliana nini na ratiba ya utekelezaji ikoje? Sawa.
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.